Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteeni aina tofauti za kupika kababu. Kababu za samaki, chicken fingers, chicken balls na mwisho kabisa ni egg chops za nyama ambazo ni kababu za nyama pamoja na mayai. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Kababu aina ya kwanza itakuwa ni kababu ya samaki za tuna. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji slice mbili za mkate ama pia unaweza kutumia chenga za mkate, majani ya giligilani kiasi ama kwa jina lingine inaitwa majani ya dania, kitunguu saumu kilichosagwa kijiko kimoja chakula pamoja na tangawizi iliyosagwa kijiko kimoja chakula. Na hapa niko na tuna ya mkebe ama pia unaweza kutumia freshi, nimetumia gramu 400. Garam masala kijiko kimoja kidogo, chumvi kiasi chako, mayai matatu, na hapa niko na tambi, nimetumia tambi za Vermicelli, hizi nitatumia kupamba kababu zangu mwisho kabisa. Pilipili manga kijiko nusu kidogo. Hapa niko na maji ya ndimu ama pia unaweza kutumia maji ya limau. Na mwisho kabisa utahitaji kijiko kimoja kidogo cha paprika, ila sio lazima ikiwa hauna. Moja kwa moja tukianza na upishi wetu wa kupika kababu za tuna. Hakikisha umetoa tuna wako maji na utachukua kibakuli chako cha kiasi na utaweka samaki wako wa tuna katika kibakuli. Na kisha utaweka spices ambazo tumezitaja hapo mwanzoni. Utaanza na kuweka chumvi kiasi chako, garam masala kijiko kimoja kidogo, pilipili manga kijiko nusu kidogo, paprika ya unga kijiko kimoja kidogo, ila sio lazima ikiwa hauna, kitunguu saumu kilichosagwa kijiko kimoja chakula pamoja na tangawizi iliyosagwa kijiko kimoja chakula. Na mwisho kabisa utaweka maji ya limau ama pia unaweza kuweka maji ya ndimu, na utachanganya samaki wako vizuri ili samaki wako apate kukolea viungo vizuri. Ukishamaliza utaweka samaki wako wa tuna katika sufuria ya kiasi na utampika samaki wako kwa moto mdogo mdogo mpaka aive na awe mkavu. Ukishaanza kuona samaki wako anaanza kuwa mkavu, mwisho kabisa utaweka majani yako ya dania ama kwa jina lingine majani ya giligilani, na utachanganya vizuri na utaendelea kukoroga na uache samaki wako aendelee kupikika mpaka awe mkavu. Baada ya dakika 10 hivi samaki wako akishaiva na kuwa mkavu kama hivi, basi samaki wako yuko tayari na utamtoa katika moto uweke katika kibakuli. Samaki wako akishapoa kiasi, kisha utaweka yai moja na utachanganya vizuri. Alafu utachukua slice zako za mkate. Slice moja ya mkate nimeitoa maganda na nyingine sitaitoa maganda. Na utachukua maji freshi, mimi nimetumia yale maji ya tuna ambayo nimetoa katika kile kikebe, na utaweka maji kiasi katika mkate na utaukamua mkate wako uwe mkavu, na kisha utaweka mkate wako katika samaki na utachanganya kila kitu vizuri. Na slice ya pili sitaitoa maganda, nitaweka maji kiasi na nitakamua mkate wangu vizuri, na kisha nitaweka mkate katika samaki na nitachanganya kila kitu vizuri.
Mchanganyiko wako wa samaki wa tuna unatakikana uwe kama hivi kiasi cha kwamba unaweza kufanya shepu ya kababu. Alafu utachukua kibakuli kidogo na utaweka mayai yako mawili na utachanganya vizuri, na sasa ni wakati wa kushepu kababu zetu za tuna. Na kisha utachukua kiwango kidogo cha samaki wa tuna na utashepu mfano wa kidole. Ukishamaliza utachukua kijiti chako na utatumbukiza kwa chini polepole na kwa makini. Alafu utafunga vizuri kwa chini ili kijiti kisipate kutoka. Na tumemaliza kushepu kababu zetu kama unavyoona katika video, na sasa ni wakati wa kuzipamba kwa kutumia zile tambi za Vermicelli. Na mwisho kabisa ni wakati wa kupamba kababu zetu za tuna kwa kutumia tambi za Vermicelli, ila sio lazima kufanya hii step, unaweza kuzichoma kababu zako moja kwa moja kwa kutumia brush kama hii, ama pia unaweza kutumia kijiko. Utapaka kababu yako mayai na mwisho kabisa utaipamba kwa kutumia tambi za Vermicelli kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Utaendelea kupamba kababu zako za tuna mpaka umalize kababu zote, na kababu zetu za tuna ama fish sticks zetu za tuna ziko tayari kuchomwa katika mafuta. Na kisha utaweka mafuta katika karai na wacha mafuta yapate moto. Mafuta yako yakishapata moto vizuri, utatumbukiza kababu zako polepole na utazipika kwa moto wa kiasi. Utachoma kababu zako kwa moto wa kiasi takribani dakika 3 mpaka 4 mpaka utakapoona kababu zako zimeiva na kupata rangi nzuri ambayo utakayopendelea. Kababu zako za tuna zikishaiva na kupata rangi nzuri kama hii, basi kababu zako ziko tayari na utazitoa katika mafuta na utaendelea kuchoma kababu zingine mpaka umalize kababu zote. Na kababu zetu za tuna ama fish sticks zetu za tuna ziko tayari kama unavyoona katika video. Zimeiva vizuri, zimependeza na ni tamu, ni tamu sana ajabu. Unaweza tolea kwa ndimu, kwa sosi ya ketchup ama sosi ya ukwaju ama chatini ama sosi yoyote utakayopendelea, na enjoy kababu zako za tuna. Kababu aina ya pili itakuwa ni kababu ya kuku ambao pia unaweza kusema ni chicken fingers. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji garam masala kijiko kimoja cha chakula, curry powder kijiko kimoja cha chakula, kuku nitatumia nusu kilo, nitatumia sehemu ya kifua ambayo haina mfupa, chumvi kiasi chako, pilipili manga kijiko kimoja cha chai, tangawizi iliyosagwa kijiko kimoja cha chakula, kitunguu saumu kilichosagwa kijiko kimoja cha chakula, karoti moja kubwa ambayo nimepara, mayai 4 ya kiasi, chenga za mkate, ndimu moja ama unaweza kutumia limau, na mwisho kabisa utahitaji majani ya dania ama kwa jina lingine majani ya giligilani. Katika sufuria yako ya kiasi utaweka kuku wako, hakikisha umemuosha vizuri na kumkata kama hivyo, na utanyunyiza chumvi kiasi chako, pilipili manga kijiko kimoja cha chai, kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja vijiko 2 vya kula, na utakamulia na ndimu moja. Na utachanganya kila kitu vizuri na utamfunika kuku wako apikike kwa moto mdogo mdogo mpaka aive.
Ukishaona kuku wako anaanza kujitoa maji kama hivi, utamfungua na utaweka garam masala kijiko kimoja chakula, curry powder kijiko kimoja chakula, na utachanganya vizuri na utawacha kuku wako aendelee kupikika mpaka aive na awe mkavu. Kuku wako akishaiva na kuwa mkavu kama hivi, basi kuku wako yuko tayari na utamtoa katika moto. Kisha utachukua blender yako ya kusagia vitu vikavu na utaweka kuku katika blender. Na kisha utaweka karoti zilizoparwa pamoja na majani ya giligilani na utafunika blender yako usage mpaka kila kitu kisagike vizuri. Baada ya dakika 2 mpaka 3 kuku wako anatakikana amesagika vizuri kama hivi, na kuku wetu yuko tayari, na kisha utaweka katika kibakuli. Ukishafika hatua ya hapa, utaangalia kama mchanganyiko wako unaweza kufanya kababu, na ikiwa mchanganyiko wako ni mkavu, utaweka yai moja na utachanganya kila kitu vizuri. Kama unavyoona katika video, mchanganyiko wangu wa kuku uko tayari kufanya kababu zangu, lakini nitaongeza kijiko kimoja chakula cha chenga za mkate na nitachanganya kila kitu vizuri. Hakikisha unapofanya mchanganyiko wako wa kuku unaweza kushepu kababu zako vizuri, la sivyo wakati wa kuchoma kababu zako zitapasuka katika mafuta. Na sasa ni wakati wa kushepu kababu zetu za kuku. Hakikisha umepaka mafuta katika mkono ili iwe rahisi kushepu kababu zako, na utashepu kababu zako kwa shepu yoyote upendayo. Nimeshamaliza kushepu kababu zangu za kuku ama kwa jina lingine chicken fingers, na sasa ni wakati wa kuchoma kababu zetu za kuku. Katika kuchoma kababu za kuku utahitaji mayai pamoja na chenga za mkate. Nimetumia mayai mawili, na kisha utachukua kababu moja baada moja, utaweka katika mchanganyiko wa mayai, alafu utaweka katika mchanganyiko wa breadcrumbs kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Na ninamalizia kuandaa kababu zangu za kuku ili nipate kuzichoma katika mafuta. Na kisha utaweka mafuta katika karai na wacha mafuta yapate moto. Yakishapata moto, utaweka kababu zako za kuku na utazichoma kwa moto wa kiasi mpaka ziive na kupata rangi nzuri ya golden brown. Hakikisha unapochoma kababu zako za kuku moto usiwe mkali sana ama kababu zako zitapasuka, na utawacha kababu zako ziendelee kupikika mpaka ziive na kupata rangi nzuri. Kababu zako za kuku zikishaiva na kupata rangi nzuri kama hii, basi kababu zako ziko tayari na utazitoa katika mafuta uweke katika sahani. Na chicken finger zetu ama kababu zetu za kuku ziko tayari kama unavyoona katika video, zimeiva vizuri na ni tamu, ni tamu sana ajabu. Nitakata kababu moja ili mupate kuona jinsi ilivyoiva ndani. Unaweza tolea kwa sosi yoyote upendayo pamoja na juisi baridi na enjoy kababu zako za kuku. Kababu aina tatu itakuwa ni kababu za kuku, lakini aina tofauti ambao pia unaweza kusema chicken balls. Moja kwa moja tukianza matayarisho yetu ya kutengeneza chicken balls. Nitatumia manda kama hizi ama pia unaweza kutumia zile manda ambazo zimepikwa.
Nitazikunja kama hivyo, alafu nitazikata kwa vipande vidogo vidogo kama unavyoona katika video. Tunakata manda zetu kwa vipande vidogo vidogo kwa sababu tutazitumia hizi manda mwisho kabisa kupamba chicken ball zetu. Ama pia unaweza kupamba kwa kutumia tambi za Vermicelli ama unaweza kuzichoma kababu zako hivyo hivyo. Ukishamaliza kukata manda zako kwa vipande vidogo vidogo, kisha utazitoanisha ama kuziambatanisha, alafu utaweka katika sahani. Kwa mahitaji mengine ya kutengeneza chicken balls tutahitaji hizo manda ambazo tumezikata vipande vidogo vidogo, na kisha utahitaji kuku. Nimetumia sehemu ya kifua ama unaweza kutumia sehemu yoyote upendayo. Nimetumia nusu kilo. Alafu utahitaji pilipili boga za rangi tofauti pamoja na kitunguu maji kimoja cha kiasi, na utahitaji majani ya dania ama kwa jina lingine inaitwa majani ya giligilani, chumvi kiasi chako, paprika kijiko kimoja cha chai, curry powder kijiko nusu cha chai, pilipili manga kijiko nusu cha chai, na hapa niko na jumbo nitatumia kipande kimoja ama pia unaweza kutumia maji, na utahitaji ndimu ama unaweza kutumia limau, na mwisho kabisa utahitaji tangawizi kijiko kimoja cha chai pamoja na kitunguu saumu kilichosagwa kijiko kimoja cha kula. Katika blender yako ya kusagia vitu vikavu ama pia unaweza kutumia blender ya kawaida, hakikisha umemuosha kuku wako na kumkata kwa vipande vidogo vidogo. Na kisha nitaweka nusu ya kuku kwa sababu blender yangu ni ndogo. Nitaweka pilipili boga, kitunguu maji pamoja na majani ya dania ama kwa jina lingine ni majani ya giligilani, na nitaweka na spices pamoja na kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja nusu yake, na nitafunika blender yangu nisage mpaka kila kitu kisagike vizuri. Baada ya dakika 2 hivi utaangalia kama kuku wako amesagika vizuri, na kama bado utachanganya vizuri kwa kutumia kijiko, alafu utafunika blender yako tena uendelee kusaga mpaka kila kitu kisagike vizuri. Ukishamaliza kumsaga kuku wako vizuri pamoja na mahitaji mengine, utachukua kibakuli na utaweka katika kibakuli. Na kisha nitakamulia ndimu nusu, sikutumia ndimu yote kwa sababu ilikuwa iko na maji mingi, na nitachanganya kuku wangu vizuri. Na kama unavyoona katika video, mchanganyiko wangu wa kuku umechanganyika vizuri, lakini umekuwa mwepesi sana. Nitaongeza kikombe robo tatu cha chenga za mkate ili kufanya mchanganyiko wangu wa kuku uwe mzito kiasi cha kwamba unaweza kushepu viraundi vidogo vidogo. Na ikiwa mchanganyiko wako wa kuku utakuwa sawa, haina haja kuweka hizi chenga za mkate. Nitaweka chenga za mkate kidogo kidogo huku nikichanganya mpaka nione kiasi cha kwamba ninaweza kushepu viraundi vidogo vidogo. Na sasa ni wakati wa kushepu kababu zetu ama chicken ball zetu za kuku. Hakikisha umepaka mafuta katika mkono ili iwe rahisi kushepu kababu zako za kuku. Utachukua kiwango kidogo cha mchanganyiko wa kuku na utashepu kwa raundi kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Ukishamaliza kushepu chicken ball zako, kisha nitaipamba kwa kutumia zile manda za sambusa kama unavyoona katika video, ama pia unaweza kupamba kwa kutumia tambi za Vermicelli. Na nimeshamaliza kupamba kababu zangu ama chicken ball zangu za kuku kama unavyoona katika video. Nusu nimepamba kwa kutumia manda za sambusa na zingine nimepamba kwa kutumia tambi za Vermicelli.
Ukishafika hatua hapa, unaweza kuzichoma katika mafuta kama unavyochoma sambusa, ama pia unaweza kuzioka katika oven. Ikiwa utatumia oven, hakikisha umezipaka chicken ball zako mafuta kama unavyoona katika video, ili zikiwa katika oven zipate kupata rangi nzuri ya golden brown. Ikiwa utaoka kwa oven, utaoka kwa moto wa 180 kwa dakika 20, alafu utazigrill kwa dakika 10 ili ziweze kupata rangi nzuri ya golden brown. Na baada ya dakika 30 chicken balls zetu zimeiva vizuri na ziko na rangi nzuri, na utazitoa katika oven uache zipoe, alafu uandae katika sahani. Andaa chicken balls zako kwa sosi ya sweet and sour ama sosi yoyote ambayo utakaopendelea. Yani chicken ball hizi ni tamu, ni tamu sana ajabu, na enjoy kababu zako za kuku. Kababu ya mwisho itakuwa ni kababu ya nyama pamoja na yai katikati kama unavyoona katika video, ama pia unaweza kusema egg chops za nyama. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji nyama kusaga, nimetumia ng'ombe ama unaweza kutumia yoyote ambayo utakaopendelea. Na kisha utahitaji slice mbili za mkate, majani ya giligilani yani dania kiasi, pilipili boga ambayo imeparwa kama hivi, karoti moja ya kiasi ambayo pia imeparwa, ndimu moja ama pia unaweza kutumia maji ya limau, manjano kijiko nusu cha chai, chumvi kiasi chako, curry powder kijiko kimoja cha chai, garam masala kijiko kimoja cha chai, pilipili manga kijiko nusu cha chai, pamoja na unga wa dania yani unga wa kotmiri uliosagwa kijiko kimoja cha chai. Na utahitaji kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa vijiko viwili vya kula, na mwisho kabisa utahitaji mayai masita ambayo yamechemshwa. Moja kwa moja tukianza upishi wetu wa kupika egg chops. Katika sufuria yako ya kiasi utaweka nyama yako ya kusaga na utaweka na spices ambazo tumezitaja hapo mwanzoni. Na kisha utaweka tangawizi pamoja na kitunguu saumu ambacho kimesagwa na utakamulia na ndimu. Na utachanganya kila kitu vizuri, uache nyama yako ipikike kwa moto mdogo mdogo. Nyama yako ikishaanza kuiva, kisha utaweka karoti, majani ya giligilani pamoja na pilipili boga, na utaendelea kuchanganya na uache nyama yako iendelee kupikika mpaka iive vizuri na kuwa kavu. Nyama yako ya kusaga ikishaiva na kuwa kavu kama hivi, basi nyama yako ya kusaga iko tayari na utatoa katika moto uweke katika bakuli. Na kisha utaweka nyama yako ya kusaga katika bakuli. Alafu utachukua kifimbo kama hiki na utaponda nyama yako kusaga ili ipate kuwa laini na kusibaki vidonge vidogo vidogo vya nyama. Nyama yako kusaga ikishalainika kama hivi, kisha utachukua slice zako za mkate na utaziweka maji. Alafu utazikamua kabisa ili ziwe kavu. Tunafanya hivi kwa sababu tunataka nyama yetu ya kusaga ishikane vizuri ili tupate kushepu egg chops zetu. Ukishamaliza kukamua slice zako za mkate, kisha utachukua kitchen towel ama pia unaweza kuchukua kitambaa kisafi na ukakausha mikate yako, na kisha utaweka mikate katika nyama na uchanganye kila kitu vizuri.
Nyama yetu ya kusaga inatakikana iwe kama hivi kiasi cha kwamba unaweza kufanya raundi kama hivi. Na sasa ni wakati wa kushepu egg chops yetu. Utachukua kiwango kidogo cha nyama ya kusaga, alafu utachukua yai moja ambalo umelichemsha na utaweka katikati ya nyama na utafanya raundi kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Na egg chops zetu za nyama ziko tayari kama unavyoona katika video, na utaendelea kushepu zingine mpaka umalize mayai yote na nyama ya kusaga. Kwa kuchoma hizi egg chops nitatumia hizi paneer meal ama unaweza kutumia chenga za mkate. Utaweka kiasi katika sahani, alafu pia utahitaji mayai mawili na utaweka na chumvi kiasi na utachanganya vizuri. Na njia ya pili, haina haja kutumia mayai pamoja na chenga za mkate, unaweza kuzichoma hivyo hivyo. Lakini hakikisha kababu zako zimeshikana vizuri, au sivyo wakati wa kuzichoma katika mafuta zinaweza kupasuka. Na kisha utaweka mafuta katika karai na wache mafuta yapate moto vizuri. Mafuta yako yakishapata moto vizuri, kisha utachukua egg chop moja baada moja, utatumbukiza katika mchanganyiko wa mayai, alafu utapaka paneer meal ama pia unaweza kutumia chenga za mkate, na kisha utatumbukiza katika mafuta polepole. Hakikisha unapochoma hizi egg chops zako moto usiwe mkali sana wala usiwe mdogo sana, unatakikana uwe katikati ili egg chops zipate kuiva ndani vizuri na kupata rangi nzuri. Egg chops zako zikishaiva na kupata rangi nzuri kama hii, basi egg chops zako za nyama ziko tayari na utazitoa katika mafuta uweke katika sahani. Kababu zako za mayai ama egg chops zako zikishapoa utazikata mara mbili kama unavyoona katika video. Yaani hizi kababu ni tamu, ni tamu sana ajabu. Andaa kwa limau pamoja na sosi ya ketchup ama sosi yoyote ambayo utakayopendelea na enjoy egg chops zako za nyama. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmependa. Ikiwa mtataka kuangalia recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.